Mheshimiwa Regina Ndege Qwaray, Ujenzi na Uchukuzi.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swali la wakazi wa Manyara lijibiwe namba 172 lipatiwe majibu.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, tafadhali.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Regina Ndege Qwaray, mbunge wa viti maalum mkoa wa Manyara kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia mamlaka ya viwanja vya ndege ya TAA na kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Manyara wameainisha eneo la Mwada katika halmashauri ya Babati kwa ajili ya ujenzi wa kiwanja cha ndege katika mkoa huo. Aidha, serikali imeendelea na taratibu za kutoa eneo hilo kwa ajili ya ujenzi wa kiwanja hicho cha ndege. Baada ya hatua hii, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, yani sekta ya ujenzi, kupitia TANROADS itatangaza zabuni za kumpata mshauri mwelekezi wa kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina. Mheshimiwa Spika, kwa maelezo hayo hapo juu, napenda kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kuwa serikali ina nia thabiti na imejipanga kukamilisha katika kuhakikisha uwanja huu unajengwa ili kuweza kutoa huduma muhimu katika mkoa huu wa Manyara na maeneo ya jirani. Asante.
Mheshimiwa Regina, nimekuona, uliza swali.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa nafasi ulionipa ili niweze kuuliza masuala mawili ya nyongeza. Kwanza, mkoa wetu wa Manyara ni miongoni mwa mikoa yenye vivutio vingi kama vile hifadhi ya wanyama Tarangire, tuna mlima Hanang, tuna ziwa Babati. Kutokana na ukosefu wa kiwanja cha ndege katika mkoa wetu, watalii wengi wanapokuja katika mkoa wetu hutumia uwanja wa ndege ulioko Manyara kule Mto wa Mbu, umbali wa kilomita 160, hutumia uwanja wa ndege uliopo Kia kilomita takriban 200, hutumia uwanja wa ndege wa Arusha kilomita zaidi ya 164. Je, serikali yaoni sasa kuweka msukumo wa pekee kusogeza huduma ya uwanja wa ndege katika mkoa huu wa Manyara ili kuchochea shughuli za maendeleo katika mkoa wetu? B, kwa kuwa tayari eneo hili limekwisha kutengwa kule Mwada, serikali sasa ni lini itaona kuboresha ili kuweka airstrip katika eneo hilo litumike wakati tunaendelea kusubiri ujenzi wa uwanja wa ndege katika mkoa wetu?
Majibu ya maswali hayo kutoka kwa Mheshimiwa Regina Ndege Qwaray, mbunge wa viti maalum Manyara, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Regina, mbunge wa viti maalum mkoa wa Manyara kama ifuatavyo. Kwanza, nampongeza Mheshimiwa mbunge kufanya kazi za kibunge wa mkoa, kwa sababu na hakika uwanja huu ukijengwa na kukamilika, huduma itakuwa ya mkoa na mikoa ya jirani. Lakini la pili, naomba nihakikishe kwamba jambo hili pia Mheshimiwa Pauline Gekul, mbunge wa Babati mjini, na wengine wa majimbo wamekuwa wakifuatilia kwa muda mrefu. Majibu ya serikali ni kwamba tuna engage mkandarasi mshauri, tuwekeze fedha katika eneo hili, tunajua umuhimu wake na vitu katika mkoa wa Manyara ukamilike. Naomba niseme wazo la pili la kutengeneza airstrip katika eneo hili tunalipokea, tutalifanyia kazi ili huduma iweze kupatikana katika eneo hilo. Asante Mheshimiwa.